Umetoa fedha milioni 20 kwenye mradi X, basi simamia hizo hela zitumike, zisiendelee kubaki kwenye akaunti. Na vijiji vingine vina akaunti ziko dormant.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kikubwa ni kupunguza kero za wananchi, na hili ndio interest kubwa ya kwangu. Nitafuraha na nitafarijika nitakapowaona wananchi wa Mufindi wakiwa wanapata maendeleo, lakini na kupunguza changamoto walizonazo kwenye elimu, kwenye afya, kwenye kilimo, kwenye mifugo, kwenye maendeleo ya jamii. Na kwenye hili niwaombe sana waheshimiwa madiwani, tushirikiane kwa pamoja. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo kwenye hili tutashirikiana, mimi nipo tayari, mimi ni mtoto wenu, mdogo wenu, mpwa wenu, na bahati nzuri ukiangalia chimbuko la asili yetu sisi ni Kaleke Iringa. Kwa hiyo pengine nimerudi nyumbani kufanya kazi, japokuwa saa hizi kwetu nyumbani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nawashukuru sana, tutafanya kazi pamoja na Mungu aendelee kutusimamia kwa sababu sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yeye akitubariki basi naamini mambo yetu yataenda. Baada ya kusema haya, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano.
Lakini niseme kwenye wilaya yetu kwa sasa hivi hali ya amani na utulivu uko vizuri kabisa. Hakuna matukio makubwa makubwa sana ambayo yanahatarisha utulivu na kuwafanya wananchi wasiendelee kuendelea na shughuli zao za uzalishaji mali na maendeleo na shughuli zingine zile za kijamii wanazoendelea kuzifanya kila siku. Kwa hiyo wilaya yetu kwa ujumla iko shwari, na ukiona iko shwari ujue pia madiwani hao wana mchango, kwa sababu wanatoka kwenye maeneo yao. Kuna kazi pia za uhamasishaji na uelimishaji wanazifanya kwenye kata husika. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inaendelea kutusaidia kutekeleza mambo mbalimbali kwa ajili ya kujenga uchumi, masuala ya maendeleo na ustawi wa jamii kwa nchi yetu. Na sisi wilaya yetu ya Mufindi pia ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo Mheshimiwa Rais anaitupia macho sana. Kuna shughuli mbalimbali wenyewe tunazifahamu ambazo zinatekelezwa na kwa kila sekta kwa ukweli wake zinaendelea kutekelezwa. Ukienda kwenye sekta ya barabara pia tuna miradi kadha wa kadha ambayo inaendelea, na kwa kwetu sisi mradi ambao tunaweza tukajivunia ni ule wa kilomita 30.3 ambao unatoka pale Sawala unapita Mkonge kwenda Iegela wenye thamani ya bilioni 12 hivi point 71.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe pongezi za dhati kabisa kwanza kwa kuendelea kupata hati safi katika halmashauri yetu, naomba makofi. Lakini la pili, kwa ukusanyaji mzuri wa mapato yetu ya halmashauri na kufikia 107%. Naomba niwapongeze sana kama Chama cha Mapinduzi, maana bila kukusanya mapato yote tunayoyapanga yanaweza yasifanikiwe. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue nafasi pia kukupongeza na kumpongeza mkurugenzi wetu mtendaji wa halmashauri. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tukukaribishe sana wilaya ya Mufindi, tukukaribishe sana kwenye utendaji katika halmashauri hii ambayo ina mwenyekiti mahiri na madiwani werevu zaidi. Ombi langu ni kwamba waheshimiwa madiwani tumpe ushirikiano na watumishi wote wa halmashauri tumpe ushirikiano ili tuweze kufikia yale malengo ambayo tunakusudia kwa halmashauri yetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapomalizia la msingi na la mwisho, Chama cha Mapinduzi tunaendelea kusisitiza usimamiaji wa miradi ili tuendelee kuwa na miradi ambayo fedha halali ya serikali inayokwenda kule iendane na thamani ya mradi. Tumeona chama tumeendelea kupitia kuona miradi ngazi ya wilaya, lakini na ngazi ya mkoa. Kuna baadhi ya maeneo tulikutana na changamoto na walitoa maelekezo. Na kupitia baraza lako hili niombe sana sana, iwe kwenye kata yako, kwenye kijiji, sisi wote ni viongozi ambao tumepewa na dhamana ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaombe sana waheshimiwa madiwani, kupitia kikao hiki, usimamizi mzuri wa fedha za serikali hasa katika kusimamia miradi. Isiwe tunapopita kama chama ngazi ya wilaya, mkoa ama taifa, wanakutana na vitu ambavyo haviko sawa. Naomba sana kupitia kikao hiki, Mheshimiwa Mwenyekiti, Waheshimiwa madiwani, tusimamie ipasavyo miradi yetu ambayo inatekelezwa katika maeneo yetu, maana hii yote ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na sisi.
Nawashukuru kwa namna ambavyo mmejadili mambo ya halmashauri, lakini yale ambayo mmeazimia kama maazimio kwenye kikao hiki cha leo. Niendelee kusisitiza management kuyatekeleza maagizo ambayo baraza limeagiza ili kuleta ufanisi wa uendeshaji wa halmashauri ya wilaya ya Mufindi. Tunayo matumaini makubwa sana kwako mkurugenzi na timu yako kwamba mtatekeleza haya ambayo tumeazimia leo na mengine ambayo mlikuwa mkiendelea kutekeleza, ili kikao kijacho cha baraza kama hiki ndani ya robo moja hii ya kwanza ambayo tunaanza kwa mwaka wa fedha 21/22 tuje tuone miradi mingi imetekelezwa kama kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ilivyo. Lakini niseme jambo la fedha inayokwenda kwenye kata. Mkurugenzi, temu hii tumepeleka fedha nyingi sana kwenye kata, na ofisi yako ilijitahidi kukimbiza fedha ziende kwenye kata ili zitumike huko kwenye maeneo. Lakini tulishawahi kusema kwenye baraza hili kwamba tukipeleka fedha kijiji X au kata X alafu bado zipo tu kwenye account hazitumiki, utafika wakati tutazitoa hela hizo tutapeleka kwa wengine wanaohitaji hizo fedha. Kwa hiyo niombe waheshimiwa madiwani, kila mtu basi ajaribu kupitia na kuona fedha nimepewa tarehe ngapi, kama ambavyo mnasema kwa msisitizo hapo. Hivyo hivyo kwenye ODC zetu, umetoa fedha milioni 20 kwenye mradi X, basi simamia hizo hela zitumike, zisiendelee kubaki kwenye account. Na vijiji vingine vina account ziko dormant. Unataka kupeleka fedha mpaka uite tu, jamani njooni mfufue account yenu. Wanaifufua, unadampo fedha zinakaa zaidi ya miezi miwili mitatu. Sio sawa. Kwa hiyo hela zitakazokuja kwenye kata zenu na kwenye vijiji vyenu zisimamieni, zitumike mapema. Vinginevyo tutakuwa na utaratibu wa kuzirudisha fedha, tutafute mahali ambapo wanazihitaji fedha hizo tuzipeleke na zenyewe ziende kutumika.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.